Nawaomba watu wa Taveta, mtakaposikia siku moja nimepiga firimbi ama tumepiga firimbi, tukaita watu wa Taveta tukawaomba tukawasihi mtoke, nawaomba mtoke kwa wingi na mtoke kwa hasira, muje muitetee haki yenu. Nasema hivyo kwa sababu Taveta inaisha tukiwa tunaendelea kuiona na macho. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia juzi hapa Jipe, Mata, Kachero, Mheshimiwa Basil Criticos na Mama Ngina walitoa ekari 2625, wananchi wa Taveta wale maskwata wagawiwe. Leo hii nusu ya hizo ekari 2625 zimepewa bwenyenye mmoja ambaye nyinyi mnamjua, na wananchi wakapewa hato ako kasehemu kadogo kalikobaki, tena wakasukumwa upande ule wa National Park waachie mkubwa hii sehemu ingine. Imefanyika tukiwa tunaona hapa Taveta, imefanyika tukiwa tumenyamaza kwa sababu tunaogopa kutumiwa Subaru, si ndio hivyo? Lakini hii Subaru tutaogopa kutumiwa Subaru mpaka lini? Na Taveta inaisha. Wamemaliza pale Mata Jipe, wameingia Kitobo, kuna sehemu inalimwa mchele pale inaitwa Buruma, wamechukua sehemu kubwa sana, wanazingizia wameleta mwekezaji kule kutoka Korea, wamempa miaka 30 pale, na ni uongo, wao ndo wanachukua ile ardhi pale. Ingine nina information, nina habari ya kutosha, wanapangia ile Machungwani. Na msiniulize watatoaje watu Machungwani kwa sababu ina watu ndani. Jipe walitoaje watu na walikuwa pale ndani? Mata walitoaje watu na walikuwa pale ndani? Watatoa watu na nasikia inapangiwa. Na ingine nasikia inapangiwa ni hapa Timboni. Inapangwa. Pia hiyo inapangwa kuchukuliwa. Jamani Wataveta, tusiposimama kuitetea haki yetu sisi wenyewe, hakuna mwingine atakuja kututetea. Tusipotoka tukaipigania na kuitetea haki yetu kwa sababu tunaogopa kutumiwa Subaru, hakuna atakayekuja kututetea na hakuna tutakayeweza kumlaumu. Mbunge wetu tuliyemchagua amebebwa na helikopta mara mbili tatu hapa, amelewa power, amelewa mamlaka, anapeana hii ardhi, anaipeana kama biskuti, anaipeana, anairusha kama peremende kila sehemu. Kwa hivyo Wataveta, nimewambia mkisikia tumepiga firimbi, jamani, tunaomba mtoke muitetee haki yenu.